Vinasimamia yatima kuna changamoto mbalimbali.
Mm.
Yani kuna wengine wanatumia fursa hiyo kujiendeleza kimaisha yao binafsi kupitia misaada ya yatima.
Mm. Naam.
Ndio pale pale ambapo wale tumesema katika Qur'ani Allah amesema wale ambao wanaokula mali za yatima, yani Mwenyezi Mungu anawachukia wale ambao wanaokula mali za yatima, awe mali hiyo ni ya kwake mwenyewe ama kuna mtu ameitoa kwa ajili ya yatima afu mtu kaitia tumboni katika njia isiyokuwa sahihi, naye pia anadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. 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 Za mayatima. Mm. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Katika fatwa ambayo umeuliza kwamba sheria yetu inasemaje, ni kweli sheria inataka mtoto achukuliwe, awepo kwa mtu, alelewe, au taratibu ndio mzuri namna hivyo.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Ama mama yule pale ana yatima wake wawili watatu, sisi kama Waislamu tupeleke msaada pale kumsimamia.
Mm.
Lakini katika sheria kuna ile makasidi sheria, kuna ile nini ndio mafasid wa masalih, yani kuna kutengeneza na kuna kuharibu.
Mm. Naam. Naam.
Maulama wamekubaliana kwamba kulingana na mazingira yalivyo leo, kumtafuta yatima moja moja ngine ni aibu, kutangaza kwamba tumefiwa na mume na nini vitu hivyo.
Mm. Mm.
Watu wakaona kwamba si vibaya ikiwa dhamira ni nzuri kuwalea na kusimamia yatima, watu wakawaweka sehemu moja, wakapata elimu vizuri, wakapata msaada kwa pamoja vizuri.
Mm. Mm. Naam.
Kwa sababu leo labda Bwana Ibrahimu wewe una uwezo wa kutoa kwa yatima lakini hujui yuko wapi. Kwa hiyo kupitia hivi vituo tunapata kujua kwamba kumbe kuna orphanage center iko sehemu fulani, si ndio?
Mm. Naam, naam. Mm. Naam, naam.
Tunapeleka pale msaada. Kwa hiyo hili katika sheria halikatazwi muda wa kuwa tutakuwa na nia ya kuwasaidia yatima.
Naam.
Innamal a'mal binniya, Mwenyezi Mungu sisi atatulipa kwa nia yetu.
Ni
Kama kuna mtu ameanzisha vituo vya yatima kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, naye nia yake hii kwa mujibu wa hadithi atapata malipo.
Naam. Mm.
Lakini kama ameona kwamba mimi njia pekee ya kuwasaidia ili watu wengine wenye uwezo wakajua niko sehemu fulani, nisajili kituo katika sheria ya nchi ilivyo chini ya wizara fulani labda ambayo inajihusisha masuala, nikasajili pale, kisha niwaambie wadau Waislamu wenye kuwa na uwezo wanisaidie mimi kupitia kituo changu hiki hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa dhamira hii atakuwa amepata thawabu, pia amekuwa amerahisisha yatima kupata msaada.
Shukran sana. Dr. Sekamba, wewe ni mmoja katika watu ambao wanahusika na moja katika vituo vya kheri vya kulea mayatima.
Naam. Mimi ni mmoja ya wadau wanaosaidia yatima waliopo katika vituo
Mashaallah. Wewe ni mdau unayesaidia katika vituo vinavyolelea yatima.
yatima. Mimi ni mdau, ni mmoja wa wadau nao wasaidia yatima waliopo kwenye vituo vya yatima.
Mm. Nakuhitaji sana. Na Je Wajua inakuhitaji sana. Mtazamaji wa Africa TV2, ni Je Wajua malezi ya mayatima ndio mada ambayo iko hewani. Baada ya mapumziko tutaweza kurejea tena insha Allah. Ni mdau mmoja katika watu ambao nilikuwa nawahitajia kwa siku nyingi sana katika Je Wajua, hususan katika tunapofika mahala pa kuhusu mayatima, ni huyu ambaye tuko naye katika studio. Hata wewe pia bila shaka simu yako baadaye itakuwa inamlenga sana yeye katika maswali ambayo utaelekeza kwake. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea na ngo ya pili ya kipindi hiki cha Je Wajua.